Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni sehemu ya tano ya msichana ambaye ni Sonia. Sehemu ya nne imeishia pale ambapo yule mzee ambaye ndio babake na Sonia amekuwa akivutiwa sana na Mama Misi, akatoka kumwambia hisia zake. Ndio Mama Misi akatokea kumpenda baba Sonia ila kujua kama ni mkwe yake. Sasa leo tunakuja kufuatilia tujue kama Sonia atakuja kumwita Hamisi nani ama Hamisi atakuja kumwita Sonia ni nani. Karibuni sana katika mkasa na elimu ndani yake. Naamini utajifunza kitu kwa kusubscribe na comment. Msikose ingine sehemu tawalita tofauti tofauti. Karibuni sana. Naam, sehemu ya nne imeishia pale tunapomwona yule mzee ambaye ni baba yake na Sonia alimkabidhi Mama Misi pesa kidogo na kumwambia kwamba ni za Misi za matibabu, atakwenda kumchukulia dawa. Ndio wakaagana kurudia nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake alimkuta binti yake amekaa na kumwambia mzee, kwa nini leo umechelewa? Basi na mimi nataka nitoke ili niende nimwangalie mpenzi wangu. Ndio yule mzee akamwambia, mpenzi wako? Kwani una mpenzi au hujaniambia Sonia? Sonia akamwambia ndiyo mzee, mimi na mpenzi natarajia inshallah atanioa. Ndio yule mzee akamwambia hapana, mpenzi gani tena huyo? Kama ni mtu mzuri sawa, hakuna shida binti yangu, maana mimi nilikuwa kutafutia mtu ambaye ni vakansia atakuja kukuoa. Sonia ameshtuka na kumwambia mzee, kunioa aje tena mwanamume anikujia maisha, mimi sijamuona sijampenda. Mzee akamwambia hapana, mimi kuna mtu ambaye nimekutafutia na hisi atakuoa, ni mwenye pesa zake. Mimi sipendi watu ambao hawana pesa zozote. Ndio Sonia akamwambia mzee, hapana, mimi kuna mwanaume ambaye nimetokea kuvutiwa naye na nampenda sana. Ndio yule mzee akamwambia Sonia, kwa nini unanijibu hivyo? Akampiga kofi Sonia akatoka machozi na kulia, kisha akamwambia mzee, sio vizuri hivyo. Akakimbilia chumbani. Mzee akamwambia kwanza, tangu leo hautatoka hapo, unaenda kwa huyo mwanaume wako. Mwanaume gani huyo ambaye ana pesa utaenda kupendana naye? Ila kama ana pesa anaruhusiwa kuja hapa kutoa posta ili akuoe, lakini unajua kama ana pesa basi asikuji hata ukanyaga hapa. Ila mzee na yeye hakuwa anajua kama huyo kijana anazungumziwa ni Hamisi ambaye ndio mtoto wa ule mwanamke ambaye anampenda Mama Hamisi. Laiti angekuwa anajua na yeye angechukua maamuzi mapema, lakini kwa sababu hakujua akamkataza binti yake na kumwambia kwamba hapendi kuoa, hapendi kuolewa na wanaume wasiojiweza. Ndio yule mzee ambaye ni baba Sonia akatoa maamuzi makali sana kwa binti yake Sonia, kumwambia kwamba endapo atarudia tena kupendana na huyo kijana ambaye hamjui, ambaye anajuisi kama hajiwezi, atamuona na atampiga kabisa. Lakini Sonia ameumia sana ndani ya moyo wake, akachukua simu yake na kumpigia Hamisi, lakini kumpigia naona haipatikani. Mnakumbuka kwamba Hamisi simu yake ilipotea na alikuwa hospitali, ila Sonia hakujua chochote kinachoendelea kwa Hamisi. Alikuwa akimpigia kwa sana Hamisi, naye huku sasa akabaki akimfikiria mpenzi wake ambaye ndio Sonia. Kwa nini Sonia hakuja kuniangalia na wakati anajua mimi ni mgonjwa, nimeanguka nikaenda hospitali? Maana hawa wanawake saa zingine anipenda napenda iko na wanawake huku. Hata Hamisi yeye amekuwa akijiuliza mambo mengi sana kuhusiana na Sonia na kusema kwamba hawa binti ambaye ndio wanawake hajui jinsi wanavyoelekea, maana wanakutana wengine wanawake za watu ila wananyamazia tu. Akasema acha nipuuzie. Ndio mamake akamuuliza, vipi Hamisi, mbona mpenzi wako hajakuja Sonia? Akamwambia hapana mama, sijui. Si unajua tena unaweza tena yule ni mke wa mtu. Hata mimi pia mama sijabana namba yake akilini, maana namba yake imekuwa simu yangu na ile simu yangu ilipotea kipindi yule mzee amenigonga. Sasa yule mzee hakujua kwamba ni babake mkwe, lakini Hamisi alibaki akisema kwamba yule mzee alipomgonga simu yake ilipotea. Na laiti mamake Hamisi na yeye pia angekuwa anajua yule mzee ndio baba mkwe, angejua cha kufanya, lakini kwa sababu naye alikuwa anajua ndio mwanaume alijipatia bora, maana kwa kipindi kirefu ana mwanaume alafu anapata mwanaume mwenye hela zake, haina bidi haina dawa. Ndio sasa mama Hamisi alipomaliza kuongea kijana wake Hamisi na kuchukua simu kumpigia yule mpenzi wake ambaye ndio babake na Sonia, lakini simu haikupokelewa sana, amempigia sana, kumbe mzee amekuwa yuko bafuni ambaye yuko naoga. Sasa simu yake ikapokelewa na Sonia kwa sababu mama Hamisi yeye hakuwa hajajua sauti ya Sonia vizuri, akapokelewa naye akasikia sauti ya mwanamke. Mama Hamisi amesikia oga na kukata simu pale pale, akasema kumbe huyu mzee ndo atani kuna wengine wanawake, afu mimi anakuja kunichezea wanaume bwana, ni hatari. Sasa mzee kipindi anapotoka mdushe, anapotoka kuoga, anakuja kusikia simu yake hivi, anakutana kama Mama Hamisi alimpigia, akashangaa sana, akasema acha nimpigie tena. Sasa kipindi anapompigia Mama Hamisi, ndio Mama Hamisi akasita kwanza kupokea ile simu, akakaa akijiuliza, siku ni mke wake tena ananipigia, lakini yule akamwambia pokea, ndio akaipokea, akasikia ni sauti ya baba Hamisi, ya baba Sonia ambaye ndio yule mwanaume wake. Akampokea akamwambia vipi, poa, mbona nimekupigia nasikia sauti ya mwanamke anapokea. Mzee amecheka sana, akamwambia mbona unacheka na wakati nakuuliza? Akamwambia hapana, ni binti yangu yule mwanamke ambaye tunaishi naye. Akasema oh, sawa sawa, basi isiwe shida, nimekuwa shakuwa na wasiwasi nijifikiria ni mke wako. Ndio yule mzee akacheka, akamwambia hapana, so uko na shida gani? Uko unatafuta? Akamwambia mimi niko na shida na wewe, tuonane hivi tuongee, kwa sababu na haki ya kuongea na wewe ama sina nayo. Ndio yule mzee akamwambia una haki ya kuongea na mimi mrembo. Waliendelea na maongezi yao mengi sana, ndio na kuadiana sehemu watapokutana ili waongee zaidi. Akamaliza akakata ile simu. Ndio Hamisi akamuuliza mama yake kwamba mama, unatoka Na huyo mzee mshapendana? Mamake akasema sio huyo mzee, maana unaweza kumwita babako mdogo, maana hivi yesho kwa mpenzi wangu siku kidogo atakuwa babako mdogo. Hamisi akacheka, mama na we naye akamwambia njoo hivyo mwanangu, akina haki yake, mwache mwenzako akule cha kwake. Akasema sawa basi mama, ila wa makini hao wazee, maana wazee wenye pesa zao nao wanakuwa na mambo mengi. Akamwambia usijali kijana wangu. Na mkumbuke yule mrembo ambaye ni Sonia, babake alimkatalia kutoka nyumbani kwa sababu ashamwambia yuko na mpenzi ambaye hajiwezi, ambaye mpenzi akina alimpenda sana, lakini mzee wake akamwambia kwamba ashamtafutia mwingine mwanaume atakayeolewa naye ambaye ni vakansia kutoka nchi za Ulaya, maana apendi mzee wake apendi wanaume ambao hapa kijijini Dar es Salaam, lakini anapenda wale wanaume ambao wanatoka Ulaya kuja kumuoa binti yake. Sasa Sonia alipoona mzee wake alimbania, akatoroka, akasema sasa nitoroke nende nimwangalie Hamisi wangu. Ndio akachukua safari na kuelekea kwa mpenzi wake Hamisi. Alikuwa akijiuliza sana, mbona kwa nini Hamisi masiku apokee simu yangu, ama ashakuwa na mwingine mpenzi, kwa nini? Acha nimfuate bora niambie kama nitaki mapema sana nijue, lakini na mimi kinachukua maamuzi yangu. Sasa alipokwenda kule akafika akamkutana Hamisi ni kilema, aliumia sana kwenye mguu. Binti ameshangaa kumwambia Hamisi, nini hichi mimi nachoona ndani ya macho yangu? Hamisi alishangaa akaishiwa nguvu na kukosa kisha kumwambia, akaanza kumwambia nguo, unaona nimekuwa nikitembea sijui nikaanguka kumsinge, lakini akasahau kumwambia ukweli wowote, akamdanganya Sonia kumwambia kwamba alianguka kumsinge akavunjika. Sonia akamwambia pole sana mpenzi wangu, maana mimi nimekuja hapa siku moja nikakutana mko mwewe na mama mlifunga mlango, kumbe mko umeumia huko hospitali, mimi sikujua. Mbona simu yangu upokea? Hamisi akamwambia kwamba mimi simu sina tena, simu yangu imepotea kabisa. Akamwambia oh, njoo maana kwa kupigia sikupati mpenzi wangu, samahani na pole sana. Ila Hamisi na mama yake walimficha kumwambia Sonia kama aligongwa na gari. Ndio mama yake na Hamisi akakuwa sasa mwenye anaingiliwa na mashaka na kuhisi kitu fulani ndani ya moyo wake, akasema ubinti sio kama yule imesikia ndani ya simu. Lakini akapuuzia, akanyamazia, akasema ah, saa zingine masikio yangu unajua mtu unaweza kwa hujamzoea, lakini kuna zingine mtu unakutana na kwa sababu ya kumshakuwa kumuona unakuwa unafikiria. Akasema acha nipuuzie basi, saa zingine sio yeye, watu ni wengi wanafanana masauti. Lakini Latia angekuwa anajua kama huyo binti anayemzungumzia ndio yule ambaye alimpokea simu yake, lakini hakujua yeye, akasema ah, saa zingine ni watu ambao wanafanana sauti, akapuuzia. Ndio yule mzee ambaye ni baba yake na Sonia akakuwa anajiandaa sasa, alikuwa anataka kumuita binti yake, anamkuta binti yake hayupo, akasema ah, huyu mwanamke ameenda tena wapi huyu? Isiku tena ameenda kwa yule mpenzi wake mshenzi hiyo. Yule mzee akachukua simu yake na kumpigia binti yake Sonia, lakini Sonia hakupokea. Alimpigia sana Sonia kupokea na katakata. Ndio mama Hamisi akaiona simu, Sonia anabaki anakata ile simu na kumwambia Sonia, usipokee hiyo simu. Sonia akamwambia hapana, siwezi nikaipokea. Akamwambia kwa sababu gani? Huyu ni mzee wangu ambaye ananisumbua sana, kwa sababu mimi nimetokea kumwambia kwamba mimi nampenda mwanaume ambaye ana kitu, ndio mzee wangu naye hapendi hicho kukisikia ama kukitizama. Ndio mama Hamisi akasema pole sana binti yangu, lakini sasa vipi sasa kuhusu mzee wako, atakubali kweli mpendani na Hamisi? Akamwambia mama, mimi usijali, mimi kinachokiamini ndani ya moyo wangu Hamisi anaweza katokea kuwa mume wangu na kunioa.
Naam, msikose katika sehemu ya sita na ambayo ndio ya mwisho. Naamini mtakosa kujifunza kitu na kuelimika. Karibuni sana, msikose kusubscribe na comment ili tuwe tunawaletea mikasa tofauti na yenye elimu ndani yake. Asanteni sana.